Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya hii leo, wanasimba hawahitaji masihara. Wanachohitaji wanasimba siku ya leo ni ushindi mbele ya Namungo. Wanafahamu Namungo wana wachezaji bora, lakini wao wana wachezaji bora zaidi. Kwa upande wa kocha Thierry Hitimana, siku ya hii leo amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, yani 4-5-1. Kwenye eneo la lango hapo baadaye anasimama kama kawaida Aishi Manula. Tunafahamu tayari ametengeneza clean sheet 4 mpaka sasa. Lango lake halijaweza kuguswa na timu yoyote, hivyo atahitaji kuendeleza performance yake kwenye mchezo wa hii leo, ya maana kwamba langoni atasimama yeye. Lakini pia beki wa pembeni kulia atakuwepo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, takriban miaka 9 bado amesimama kuwa yule yule Shomari Kapombe. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya aendelee kuwepo kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia beki wa pembeni kushoto Mohamed Hussein. Mohamed Hussein Zimbwe JR ni moja ya mabeki wa pembeni kushoto ambao wanaonyesha uwezo kila siku. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya aendelee kuaminiwa kwenye timu kubwa ya Simba, hivyo atasimama kwenye eneo hilo. Lakini pia mabeki wa katikati siku ya leo kuna mabadiliko kidogo. Tunafahamu mchezo uliopita Henock Inonga Baka alipata kadi nyekundu, hivyo kwenye mchezo wa leo hayupo. Ya maana kwamba Pascal Wawa ameingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kwenye mchezo wa hii leo, hivyo hapo baadaye atakuwepo kwenye eneo hilo. Hajaonekana kwenye kikosi cha kwanza tangu kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hii leo anarejea tena kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango yupo kwenye ubora wa hali ya juu mpaka sasa hivi, Simba haijaweza kuruhusu. Hii yote pia ni kutokana na kuwepo yeye mwenyewe kwenye eneo la ulinzi. Hivyo ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo kwenye eneo litakuwa namna hiyo, yani eneo la ulinzi. Upande wa midfield wa kati, yani viungo wa kabaji, hii leo kuna mabadiliko. Wale ambao tumewazoea hawapo, yani Kanouté, Lwanga, Mzamiru wote hawapo. Ya maana kwamba kwenye eneo hilo atakuwepo Erasto Nyoni, mkongwe huyu ndani ya Simba. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa anacheza. Uimara wake na utimamu wake kimwili ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya aendelee kuwepo ndani ya Simba. Ya maana kwamba kwenye eneo hilo hatakuwa Erasto Nyoni, lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na nungu nungu Jonas Mkude. Jonas Mkude tunafahamu muda mrefu hajaweza kuonekana kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kutokana na matatizo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakijitokeza ndani ya timu. Hivyo hii leo yupo kwenye eneo hilo, lakini pia kiungo cha juu, kiungo yani mshambuliaji, atakuwepo Larry Bwalya. Larry Bwalya tayari ameonyesha kwamba kwa sasa ndani ya timu ndiye tegemezi zaidi. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha kadri siku zinavyozidi kwenda. Hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo, lakini pia wakati huo winga wa kulia Atakuwepo Bernard Morrison. Bernard Morrison tunafahamu baadhi ya mechi amekuwa anaanzia nje, lakini kuna baadhi ya mechi nyinginezo amekuwa anaanza. Hii leo dhidi ya Namungo yupo kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa ni mzuri zaidi kukimbia, lakini pia na kuingia kwenye eneo la mpinzani. Hii yote ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya aendelee kuwepo. Lakini pia HD Hassan Dilunga atakuwepo wingi ya kushoto. Msimu huu kwa upande wake mambo ni kama mazuri hivi, kwa sababu kila mchezo amekuwa akionekana kwenye kikosi cha Simba. Hivyo atakuwepo kama kawaida kwenye eneo ambalo amekuwa anacheza siku zote. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji, Medi MK14, Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda kama kawaida. Hii leo tena anaaminiwa. Tunafahamu mchezo uliopita aliaminiwa John Bocco, hii leo anaaminiwa yeye pia aweze kuonyesha kile alicho nacho. Ya maana kwamba kwenye kikosi kitakuwa namna hiyo. Nirejea alafu pia utoe maoni yako kwa namna unavyokiona kikosi. Simba watatoboa mbele ya Namungo au mambo tena yanaweza ikawa magumu? Aishi Manula namba 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Joash Onyango, 5 Pascal Wawa, 6 Erasto Nyoni, 7 Bernard Morrison, 8 Jonas Mkude, 9 Meddie Kagere, 10 Larry Bwalya, 11 Hassan Dilunga. Mambo yapo namna hiyo. Mimi naitwa Chicharito Jeyara. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.